Wapi Kawe ana kibanda chake. Sijui sikeli si sikeli. Yupo huko na Jessica amekaa huko Mbezi. Kaza kuuza nini? Kuuza tiketi. Tafsiri sahihi kwamba sisi wana Simba tushikiwe fimbo. Sisi kazi yetu ni kununua tiketi na kujaza uwanja. Nadhani mmeiona Simba. Simba tumetenga rekodi, ndio timu ya kwanza kuwa na safu kubwa ya ushambuliaji. Yaani tuna wingi wa safu ya ushambuliaji. Yaani tuna first 11 ya ushambuliaji peke yake. Tunaweza tukasaidiana kutaja. Una Mukwala mshambuliaji, una Maema mshambuliaji, una Mwalimu mshambuliaji, una Morris mshambuliaji, sijui una Soa mshambuliaji, una Mtare mshambuliaji, una Mpanzu, una Kibu. Wanafika washambuliaji 10. Ndio timu ya kwanza kuwa na washambuliaji wengi duniani, sio Tanzania.
Salamu kwa wengine.
Sio salamu. Sio salamu. Ndio timu yenye safu ya ushambuliaji. Tunaweza, yani kocha Fadlu anaweza akaamka siku akasema leo naanza na washambuliaji tu, mabeki wote kaeni benchi. Anaweza kaanza hivyo na tukapata ushindi na inawezekana.
Na inawezekana. Na inawezekana.
Huo ndio ukubwa wa Simba Sports Club. Tunaonyesha ukubwa. Sisi mashabiki wa Simba tumekuwa tuzo ya mashabiki bora Afrika. Tafsiri yake kwamba sisi ni jalala. Kwa hiyo tunaonyesha ukubwa wetu. Leo hii tumetoka kulia juzi, kila mtu sasa hivi tunacheka. Simba Sports Club ndio sisi. Yaani sisi ndio sisi na Simba Day ndio leo. Simba Day ya leo imefunika haitotokea. Haitotokea shughuli yoyote kubwa zaidi ya Simba Day kama hii ya leo. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa.
Na mafataki.
Na mafataka juu.
Fataki juu. Uhakika tunabadilisha.
Tunavimba.
Yaani uhakika tunabadilisha.
Mimi nimehesabu, mimi nimehesabu. Mimi nimehesabu. Wakizima taa faini. Na leo tunafunga uwanja, tunaondoka na funguo. Leo tunaondoka na funguo. Tunaenda kulala kesho tuna hangover. Tunalala na funguo. Kesho kutwa atajua watega wapi siku ya mwananchi.
Mandala, kwa muda mrefu mlikuwa mkitamani kuona washambuliaji wenu ama wachezaji wenu wote wapya wakicheza mbele ya macho yenu. Leo mmebahatika kuwaona katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine usajili upi ambao umekukosha zaidi hii leo?
Una Mwalimu, una Morisi. Una nani? Narudia, una Mwalimu, una Morisi. Nyuma hapa kidogo katikati namba 10 una Maema. Alafu huwa tunamrudisha nyuma kidogo acheze namba 8. Huku pembeni unamweka Mpanzu. Kule juu sasa kama nimechoka na kuwekea Soa. Natafuna tu bigiji na kula naangalia tu hivyo. Natafuna tu bigiji. Yaani Simba msimu huu zile swift moment hamtuziona tena. Kwa sisi mashabiki wa Simba hamtaona if moment. Watafuteni wa kuwekea if moment. Ni furaha. Yes, ni furaha.
Simba imekuwa mpya.
Ah, furaha. Kuna mwana Simba anasema furaha. Tuna enjoy. Zima taa washa taa.
Kabisa Mkwala uzwi na
Zima taa washa taa. Tunasema wote. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zimeni taa. Zimeni taa. Sisi mwenda kuzima taa sasa hivi. Waite waone.
Nasemaje? Mkwala uzwi na Tulizungumzia Mukwala, alisemekana kwamba atauzwa ama atarudi.
Ima.
Leo ametangazwa na kipindi cha pili ameingia, amefunga goli la mapema katika kipindi cha pili.
Sikiliza Mukwala. Wapi Kawe ana kibanda chake. Sijui sikeli si sikeli. Yupo huko na Jessica amekaa huko Mbezi. Kaza kuuza nini? Kuuza tiketi. Tafsiri sahihi kwamba sisi wana Simba tushikiwe fimbo. Sisi kazi yetu ni kununua tiketi na kujaza uwanja. Nadhani mmeiona Simba. Simba tumetenga rekodi, ndio timu ya kwanza kuwa na safu kubwa ya ushambuliaji. Yaani tuna wingi wa safu ya ushambuliaji. Yaani tuna first 11 ya ushambuliaji peke yake. Tunaweza tukasaidiana kutaja. Una Mukwala mshambuliaji, una Maema mshambuliaji, una Mwalimu mshambuliaji, una Morris mshambuliaji, sijui una Soa mshambuliaji, una Mtare mshambuliaji, una Mpanzu, una Kibu. Wanafika washambuliaji 10. Ndio timu ya kwanza kuwa na washambuliaji wengi duniani, sio Tanzania.
Salamu kwa wengine.
Sio salamu. Sio salamu. Ndio timu yenye safu ya ushambuliaji. Tunaweza, yani kocha Fadlu anaweza akaamka siku akasema leo naanza na washambuliaji tu, mabeki wote kaeni benchi. Anaweza kaanza hivyo na tukapata ushindi na inawezekana.
Na inawezekana. Na inawezekana.
Huo ndio ukubwa wa Simba Sports Club. Tunaonyesha ukubwa. Sisi mashabiki wa Simba tumekuwa tuzo ya mashabiki bora Afrika. Tafsiri yake kwamba sisi ni jalala. Kwa hiyo tunaonyesha ukubwa wetu. Leo hii tumetoka kulia juzi, kila mtu sasa hivi tunacheka. Simba Sports Club ndio sisi. Yaani sisi ndio sisi na Simba Day ndio leo. Simba Day ya leo imefunika haitotokea. Haitotokea shughuli yoyote kubwa zaidi ya Simba Day kama hii ya leo. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa.
Na mafataki.
Na mafataka juu.
Fataki juu. Uhakika tunabadilisha.
Tunavimba.
Yaani uhakika tunabadilisha.
Mimi nimehesabu, mimi nimehesabu. Mimi nimehesabu. Wakizima taa faini. Na leo tunafunga uwanja, tunaondoka na funguo. Leo tunaondoka na funguo.
Tunaenda kulala kesho, tuna hangover. Tunalala na funguo. Kesho kutwa atajua wateka wapi siku ya mwananchi.
Mandala, kwa muda mrefu mlikuwa mkitamani kuona washambuliaji wenu ama wachezaji wenu wote wapya wakicheza mbele ya macho yenu. Leo mmebahatika kuwaona katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine usajili upi ambao umekukosha zaidi hii leo?
Una mwalimu, una Morisi. Una nani? Narudia, una mwalimu, una Morisi. Nyuma hapa kidogo katikati namba 10 una Maema. Alafu huwa tunamrudisha nyuma kidogo acheze namba 8. Huku pembeni unamweka Mpanzu. Kule juu sasa kama nimechoka na kuwekea Soa. Natafuna tu biligiji na kula naangalia tu hivyo. Natafuna tu biligiji. Yaani Simba msimu huu zile swift moment hamtuziona tena. Kwa sisi mashabiki wa Simba hamtaona if moment. Watafuteni wa kuwekea if moment. Ni furaha. Yes, ni furaha.
Simba imekuwa mpya.
Ah, furaha. Kuna mwana Simba furaha. Tuna enjoy. Zima taa, washa taa.
Kabisa mkwala na
Zima taa, washa taa. Tunasema wote. Zima taa, washa taa. Zima taa, washa taa. Zima taa, washa taa.